Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekuletea habari mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi. E bwana, tupo na Mbosso na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Unajua siku zote Mbosso waga anamuappreciate sana Diamond kwenye maisha yake.
Yeah, sana. Mara nyingi sana unajua anakwambia mimi nipotoka na leo nilipofikia hatua sikutegemea one day nakuja mimi nimiliki gari yangu, niwe na nyumba yangu. Kwa mimi namshukuru sana Diamond.
Wazazi wangu niwajengee nyumba, niwanunulie gari.
Niwajengee nyumba. Unaona? Kwa hiyo namshukuru sana Diamond kama bosi wake.
Ila Mbosso mbona amewahi kutoka sana?
Sana ise, unajua katoka.
Unajua Mbosso, yani Mbosso na Aslay na yule Beka yule kipindi wametengana hivi, si ndivyo?
Yeah. Yeah.
Yani Aslay ndo alionekana
Asiende alikuwa anatoa sana nyimbo.
hadi akaanza kushindanishwa na Mondi. Unajua zile, yani Clouds walimbeba sana, yani Aslay akawa wa moto.
Yeah, wakina Alikiba. Kweli. Na alikuwa anatoa nyimbo yani ndani ya mwezi anatoa ngoma mbili, yani alikuwa anatoa hivi. Alafu hapo jamaa alikuwa ametulia.
Yani moto sana. Mbosso alikuwa sio kutulia, yani alikuwa amesharudi kabisa kijijini.
Alikuwa Wasafi. Unajua afu baada ya kuchukua Wasafi pale alikaa kwanza, afu hapo mwenzake akawa anakimbiza.
Akakaa yani muda mrefu. Tukawa tunamuona tu Mbosso yuko kwenye maybe Diamond yuko ana shoot, tukawa tunamuona yuko pale Mbosso, tunasema Mbosso mbona yuko asili Wasafi?
Yeah. Mara party unamuona.
Lakini kumbe bwana alikuwa bado anapimwa bwana, unaona.
Anapima.
Na sasa hivi Mbosso bwana mafanikio yake Aslay akasome.
Kwa sababu sasa hivi kwa nani hata kuchukua tu views, yule hapa na kama milioni 180, alafu ana kama 100, kama 130 tuangalia jana kitu kama yeah.
Aslay. Okay.
Huyu hapa maana yake anamzidi gap kubwa sana. Kwa kama vile views kama sio 150 ni 130.
Kweli Wasafi inatoa bwana.
Ukiangalia. Kwa Wasafi bana imempush sana Mbosso na yeye mwenyewe anajivunia sana kwa Diamond.
Sasa kama mtu ambaye alikuwa mbele yako, yeye akawa anaimba akabebwa akapeta, wewe bado unatesekaga, ukuaga hata na matarajio kwamba one day na mimi nitakuja nitoke na mimi kivyangu niimbe, mbona wenzangu wanaimba, mbona unajua ni Beka tu na Aslay ndo alikuwaga moto.
Kweli. Yeah. Walikuwa moto sana. Beka alikuwa manyimbo yani hit after hit.
Lakini huyu Malomboso pamoja na yule jamaa nani yule mwenye besi yule Bela kidogo wenyewe maisha yao yalikuwa ni hatari, unaona.
Na yule anatoka Bella. Kibela. Yeah.
Lakini sasa hivi ndo hivyo, Bela bwana ndo wa mwisho.
Yeah, haonekani kabisa.
Yani sasa hivi ni Mbosso, yani Mbosso Aslay, Mbosso Aslay Beka.
Na Beka si kapotea. Beka si naye asikiki.
Yani ukianza kuwapanga hivi kwenye link labda
Mbosso.
unaanzia Mbosso Aslay Beka alafu Bela, unaona.
Alafu kwa ya Moto Bendi bana ilikuwa inafanya vizuri sana.
Kwa inafanya vizuri sana, unaona.
Kweli hilo.
Sasa story kubwa ni kwamba Mbosso bwana ameweza kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram na hakuandika chochote kile, unaona. Na tunafahamu kwamba sasa hivi bwana watu wote design kama ni kushinda studio tu.
Yeah, kweli.
Yani ni kushinda studio tu. Na hapa hivi ni hapa hii ni studio mpya ya nani?
Yupo studio unaona hapa ya Moko.
Ya Moko. Najua Moko amefungua studio moja kali sana.
Yeah. Ya fungua bonge la studio.
Na hisi ni hapa hivi kwa sababu huyu jamaa anafanyaga kazi na Moko milele na milele.
Yeah. Ndio anafanya naye kazi. Yeah, na anamkubali sana.
Toka muda mrefu na anamkubali mno. Na Moko jamaa anampatia.
Yeah, of course nyimbo zake nyingi sana Moko.
Ukiangalia jamaa nyimbo ambazo anatoa ni yule jamaa, unaona kabisa kwamba ni mtu na producer alafu watu wanaendana.
Imefika mbali. Imefika mbali kweli.
Unajua hata Moko mwenyewe anasema gani mshikaji ameshakuwa kama vile ndugu yake.
Ndugu yake.
Yaani anafanya vitu kwa passion nini, wanacheka, wanafly. Yaani hawafanyi vitu, hawafanyi kazi kama userious kweli.
Matani sana.
No, wanafanya vitu kwa passion. So baada ya kuposti kitu ambacho ni picha inamuonyesha yuko studio, naishi tumeshakwambia ni pale kwa Moko, na akaja hapa hivi chini kuandika chochote. Diamond Platnumz ndo mtu wa kwanza kucomment, akaweka tu moto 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 alafu worldwide. Unaona kwamba jamani wa moto dunia nzima.
Nzima.
Unaona? Sasa hapa hivi naona Diamond tena akukomea hapo, akaona huyu dogo vipi, mbona ajibu?
Mbona jibu?
Akaja tena akacomment akasema kwamba I can't wait for your album to come out. Unaona? Na sasa hivi hawa Wasafi wote wako busy, alafu wote kuna hizi scandal za album. Diamond ana scandal album na aliongea mwenyewe kwenye BBC kwamba bwana natoa album yangu soon.
Album yeye mwenyewe alisema yeah.
Rayvanny Vanny Boy anaye akazungumza kwamba kuna album.
Akaja na ametangaza album. Yeah.
Lava Lava wanasema pia na yeye yuko studio kila siku anashindia anatafuta album.
Album. Anatafuta album.
Ndio maana akatulia muda mrefu, kwa hiyo yuko anaandaa album yake.
Yeah, kweli.
Mbosso Diamond naye anatusanua kwamba tayari naye yupo kwenye, kwa maana yake ni Wasafi wote.
Album. Ndio anatusanua.
Sasa hivi ni album tu.
Ni aisha album. Sasa unajua bana wanasema ukubwa wa msanii utakuwa na album, artist hata na moja, unaona. Unaona hapo Mbosso alikuja akamjibu bana.
Kweli. Ya Mbosso amekuja hapa hivi akamjibu akamwambia kwamba mawe juu ya mawe, tofali na makokoto.
Yaani
Unaona matofali na makoko.
Na makokoto.
Yani ni mawe juu ya mawe.
Mawe juu ya mawe, matofali juu ya kokoto.
Tofali
Kwa maana yake asivyo ni kuachia mzigo. Sasa ukiachia hivi jamani, si YouTube itazima sasa. Na useme tu Wasafi waga na utaratibu. Sio kwamba eti unajichukulia maamuzi, umemsikia Diamond kashatoa ngoma zake tatu na unataka kurupuka na utoe manyimbo. Mwache Diamond atembee kwanza, alafu anakuja tena anakuja mwingine tena na utatoa zinatembea. Yaani wanapeana gap, wanakuwa na interval fulani. Sio wote mnatoa wakati mmoja, uruhusiwi kufanya hivyo. Ya, na ukifanya hivyo kilazimisha kutoa ngoma ngoma kwa ngoma, yani Diamond katoa alafu na Harmonize na nani Rayvanny naye akatoa, hauruhusiwi. Yani itakuwa kila mmoja anakuwa na muda wake, atatoa Rayvanny, atatoa Diamond, atatoa kwa utaratibu ambao umewekwa.
Naona hapa hivi watu ni wengi ambao wamekuja pia kwa comment hapa. Kuna mwingine anasema, huyu hapa anasema kwamba Simba nimekuja kuamini, kumbe wewe ndiye Simba. Kozi kule YouTube kumepoa kinoma.
Lakini hamna bana, haijapoa YouTube. Haijapoa kwa sababu Nandy yupo anatikisa pale, yupo na Harmonize.
Wakina Nandy wako kule wanatikisa.
Na tena Harmonize tena yupo chini pale namba 2.
Sema kila nikikuona mkonga unalinda.
Kama kila nikikuona tembo mkongo na dinda. Kwa hiyo ni hatari sana. Bonge la ngoma Nandy mwenyewe mpaka na yani ile wimbo bana, unajua wimbo ule Nandy kaimba, ai, ile wimbo bana.
Anajikaza hata mwenyewe kuimba.
Hata yeye ni kuimba kwa watu mpaka unajishtukia sana. Hizi nyimbo jamani, madada zetu na wenyewe wasanii, mbadilikeni basi, hebu imbeni basi Kiswahili kidogo na hapo kwa sababu hata muoni tu yani yale yale tu yani comedy kipepe
Unapo ushauri kidogo. Asifu, unajua wanasema kwamba Asifu ni kuchambua mwanamke. Unamchambua mwanamke kuanzia kichwani hadi magotini tu.
Mpaka
Na kwenye kitanda.
Kwa ndani ndani
Bas, yani content zako zote hata kama ni album, cheza na mwanamke kuanzia kichwani mpaka magotini tu.
nyimbo 30.
Cheza chuchu, sijui macho, sijui sura yako, sijui una shape nzuri, sijui makalio mimi nikikuona, sijui yani hivyo yani unajua zile. Ndio maana kuna nyimbo tofauti tofauti sasa. Una kishepu, mwingine chuchu, ya saa 8, mwingine sijui nini hivyo yani.
Ya kweli kishape mara chuchu saa 8. Kweli sana.
Unaona? Kuna mwingine anasema kwamba afu kwa nini wasanii wengine wanaweza kufikisha views 1 milioni ila kutoka hapo unakuwa kwa mbinde, nini shida? Diamond Platnumz tuambie kwamba unakuta wasanii wengine wanawahi kufikisha 1 milioni lakini sasa kumove sasa kutokea pale hivi.
Wasanii wengine alafu kwenda pale sasa kufika hata milioni 3, milioni 4, milioni 5.
Hapa Naisa alikuwa Naisa ameongelea Harmonize.
Harmonize mbona zinatembea?
Yani kuwahi kufikisha, anawahi kufikisha 1 million unaona, lakini speed inapelea.
Anakufikisha milioni, alafu ukishafika 1 million unapungua.
Unaona kama ngoja tuone hapa hivi. Unaona kama ile tuseme labda ule wimbo wa nini ule labda bedroom.
Fall in love. Okay.
Bedroom, sawa? Ukiangalia hapa hivi bedroom hapa, bedroom by Harmonize. Bedroom by Harmonize hapa hivi ukiangalia hadi sasa hivi na miezi miwili milioni 3, lakini ngoma iliwahi kufikisha 1 million kwa haraka sana.
Milioni 3. Ni kubwa sana.
Ni kutokana na matukio, unaona spidi inapungua.
Kweli kweli.
Ukiangalia labda kama Uno, Uno kidogo spidi yake iko fresh. Kwa kila mwezi 1 million.
1 million.
Maana yake na miezi 7 ina milioni 9, unakaribia 10.
Milioni 7, milioni 9, karibia 10.
Lakini vile vile labda tuangalie ngoma ya Mama, Mama by Harmonize, Mama by Harmonize.
Yeah, okay.
Mama na yenyewe unaona ina milioni 1.7.
Ina milioni 1.7 afu miezi miwili.
Kwa hiyo yani miezi miwili. Kwa hiyo yani inawahi kufikisha 1 million lakini inakuwa na shauku.
Ni ile mapokezi ya watu, unajua sometimes na hizi timu zinazingua. Unajua mapokezi ya watu wanataka ni ile wanafanya ile competition, yani wanashindanisha kwamba yani tufanye fast. Unajua ni washaona kama wakishafika tu milioni 1 ndio wanatua.
Bas.
Lakini yani mziki sio kwamba sio hivyo tu yani. Kwa tunasema tupigeni haraka haraka tufikishe milioni 1, yani watu wanakuwa link zinatembea. Oh jamani,
Maana sasa hivi yani kila kitu ni 1 million tu basi.
1 million, 1 million, sasa 1 million watu wanafukuzia mamilioni 70 huko, milioni 100, unaona. Wakina Yope Remix huko milioni 92, 93 sijui sasa hivi. Kwa maana yake afu ukiangalia ina mwaka mmoja sasa hivi. Yaani itakiwa yani uendelee yani ile hamasa mnaoanza nao mwanzoni, mtembee nao ile vile vile, yani mashabiki wale mashabiki ambao kama mnamsupport msanii fulani, kama ni mshabiki wa Alikiba, tembee na hivyo hivyo, yani wimbo sio kama umeshafika milioni 1 afu ndo mnatulia sana nyie.
Mashabiki sasa hapo.
Yaani endeni kupiga hiyo link, tumieni malinki hayo watu waangalie YouTube, ngoma itembee.
Mwingine hapa anasema kwamba upo location kwa Simba.
Nani huyo Rob Jones huyo.
Romy Jones. Kwa sasa hivi pale kwa Diamond sasa hivi ni location pale.
Pale hivi unajua watu wanashinda pale wengi sana.
Kwa hiyo ni kama vile location.
Ni kama location.
Na hata ngoma ya karantini sasa ametolea pale pale. Kwa hiyo ni kama vile location kweli.
Umetolea pale, kwa ni kama location, usikaenda kufanyia pale ndio.
Labda kuna watu wameshaanza kuomba nije wafanye location pale. Sure.
Wenda.
Unakuta kuna watu wasema maana nimepapenda basi na mimi nije basi nitolee pale ngoma yangu, video yangu, unajua kama vile pako fresh kweli.
Kweli. Kweli. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.